Singida walipoteana pasi hazihesabiki, hadi waliulizana hii Yanga Umani City, mbona wanajua sana hawa jamaa wananchi. Mzee wa kutetema akapiga hatiriki, lilipigwa pila pasi udambu na vikolombwezo.
Yes, bwana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kufuatia kwa mechi ambayo imechezeka jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya kati ya Da Young African dhidi ya Singida Big Stars, mechi ambayo ilimalizika kwa matokeo ya goli 4-1. Yanga waliweza kupata ushindi wa magoli 4, Singida waliweza kupata goli moja, goli pekee ambalo liliweza kufungwa na Meddie Kagere. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, tukasema si mbaya kama tukakuletea burudani, si kitu kingine, ni burudani kuhusiana na mechi ya jana. Tupo na mshikaji ambaye anajulikana kwa jina la Fumao Mshairi. Ngoja nimpe mic mwenyewe ajitambulishe, alafu alichokituandalia bila shaka tutakusogezea. Eh bwana, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Kama kawa?
Kama kawa, kama waida.
Wewe ni mwanachama, shabiki au ni nani kwenye Yanga?
Mwanachama, shabiki na kila kitu kinachohusiana na Yanga.
Bwana, wafuatiliaji wa YouTube ya Nyundo TV walikuwa na tamani au walikuwa na hamu kubwa kusikiliza mashairi. Baada ya mechi ya jana tukasema si mbaya, wacha tuwaletee burudani kuhusiana na kile kitu ambacho kimefanyika jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Bila shaka kwa fresh.
Niko good kabisa.
Lakini mpira si uliangalia?
Boli nimeangalia dakika ya kwanza hadi ya mwisho.
Ili tuamini kwamba uliangalia, tupe kitu cha mwanzoni.
Singida walipoteana pasi hazihesabiki, hadi waliulizana hii Yanga Umani City, mbona wanajua sana hawa jamaa wananchi. Mzee wa kutetema akapiga hatiriki, lilipigwa pila pasi udambu na vikolombwezo.
Bwana, wanasema Singida walipoteana, wakawa wanajiuliza kwamba hii ni Yanga au Man City. Ile nilikuwa ni Yanga, lakini kama ulimsikiliza Gharibu Mzinga kabla ya mechi kuanza, alisema kwamba formation ambayo kocha Nabi aliingia nayo ndio ile formation ile ya Yanga ya zamani ya msimu uliopita, ile Yanga ya pasi fulani hivi, unampa hapa, unampa hapa, unampa hapa, mwisho wa siku amefika golini. Umemsikia amesema kwamba Singida walipoteana wakajua kwamba hii Man City, ile ilikuwa Man City, ile ilikuwa Yanga. Bwana, kulikuwa kuna maneno mengi sana, watu wanasema Mayele amefulia kutetema basi, lakini jana alipiga hat-trick. Wewe ulivyotazama ule mchezo na kitendo ambacho Mayele alikifanya, kwanza ulijisikiaje?
Jana nilisikia furaha sana, na jana niliwaambia hata marafiki zangu na mashabiki wenzangu, nikamwambia jamani, hii mechi ya leo Kalala lazima ingie kambani. Tupo naangalia mpira, Mayele ashinda goli la kwanza, nikamwambia jamani, kwa mechi ninavyoiona Mayele ana hat-trick hapa. Watu wakanibishia hamna, nikamwambia jamani Mayele ana hat-trick. Na kweli chuma hii hapo imetiki mzigo.
Alafu watu wanasema kwamba eti yule bwa mdogo yule Clement Mzize anakwenda kuchukua nafasi ya Liti ya Makambo. Kwako unaionaje hii?
Inawezekana ikawa sahihi. Maana dogo ameprove, ameonesha kwamba kijana ana uwezo, kijana ana uwezo. Na umeona, na hata ukiangalia unajua yes atakuja kufanya kitu. Na kweli ameonesha ana uwezo. Yeah.
Ikitokea dirisha dogo kwamba Liti ya Makambo akaondoka, kwa kweli fresh tu.
Itaniuma, lakini kwa sababu atakuwepo mchezaji wa kuziba nafasi, ataziba.
Bwana, hatujaja kupiga story hapa, tumekuja kupata kitu moyo unapenda, mashairi kutoka kwa Fumao Mshairi. Ilikuwa ni nyundo ya kwanza. Mimi naita nyundo kwa sababu nyundo kazi yake ni kugonga na Fumao kazi yake ni kugonga. Ameshagonga cha kwanza, anafuata cha pili. Hebu tuge cha pili, kitu gani ambacho umetuandalia?
Unajua mechi ya jana kwanza watu waliimba sana, oh tawi lenu nini nini sijui nini. Walitamani ukisema Singida mbovu. We ukisema Singida mbovu, jiulize hujancheza naye, ndo utajua timu lako bovu, kwa nini umeduro naye. Yanga tuna kazi mbovu, si tunakutaka hata wewe. Sisi hata leo leo kaunajiweza tuingie dimbani, sisi tunacheza na wewe hata yani muda wote unaotaka, sisi tunaruka na wewe.
Hiyo miaka hivi karibuni wapinzani, amini kwamba washabiki na wapenzi wa Yanga mmekuwa ni watu mna kelele sana hivi. Kitu gani ambacho kinawafanya mjiaminishe hivyo, mjione kwamba nyinyi ndio nyinyi mjini hapa?
Tuna timu bora, tuna kikosi kizuri. Kikosi chetu cha gharama, si umeona kabisa. Yaani kwanza tuna MVP wawili pale. MVP Yannick Bangala ambaye amechukua msimu uliopita NBC Premier League. Tuna Stephane Aziz Ki ambaye amechukua miongoni mwa ligi bora Ivory Coast. Amekuja kwenye kikosi cha Young Africans. Ndio mchezaji mwenye thamani hata Tanzania, ligi yote ya Tanzania huwezi kumlinganisha Stephane Aziz Ki. Ndio mchezaji mwenye thamani. Yanga ana kikosi kipana, ana kikosi bora, ana timu nzuri, ana benchi la ufundi zuri. Yeah.
Alafu wanasema eti kwamba kweli Singida ni tawi la Yanga kwa sababu kwamba jezi zao za ni rangi ya njano na wao, au kitu gani ambacho wao wana kinawafanya waamini vile?
Sasa kila ukiangalia unaona kila sehemu umebanwa. Inabidi tu useme tawi dogo lako, utafanyaje? Kuna watu wamecheza hapa. Wamecheza before sisi, nyuma walicheza wao. Kuna timu sijui nao tawi lao, lakini walipata papatu papatu. Walipata papatu papatu sana, walihangaika sana. Sijui kama tawi lao. Mimi najua ile sio tawi letu.
Bana, hiyo ni nyundo ya pili kutoka kwa Fumao Mshairi. Kazi yetu ni moja tu, kukupa burudani ya mashairi na si kupiga stori. Kama stori tunapiga sehemu zingine, hapa ni burudani ya mashairi na minyundo kwa kwenda mbele. Kipi kingine ambacho umetuandalia?
Labda niwaambie 47 unbeaten imefanywa kubwa kazi
Kumaliza ama kufikisha unbeaten 47 47 mpaka sasa. Unaamini kwamba Yanga inakwenda kumaliza ubingwa pasi na kufungwa kwa mara nyingine?
kabisa kabisa. Maana msimu uliopita tumechukua unbeaten. Hatujafungwa yani. Hamna yote alotufunga. Na mpaka sasa hivi tunaendeleza mwendo wetu. Kuna wenzetu wanasema za mchongo. Sasa kwa nini usitafute na wewe mchongo? Kama za mchongo unbeaten kwamba sisi tunatoa sema Yanga wanatoa bahasha ndo wanapata nini? Sisi tunakutana nao wale. Na kila tukutana nao kichapo. Sasa sijui nao tunawapaga hela.
Hebu tuache ule Simba na Yanga, tuongee tu katika reality. Tunafahamu kwamba mpira unadunda. Hakuna timu ambayo haifungwi milele. Ipo siku tu Yanga itafungwa, unakubali unakataa?
Kwa hili pila la Yanga jamani, kweli ni noma. Hakuna wa kutufunga, labda ije mahakama. Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pila la Yanga ni tampasi harua harua.
Yaani maana yake umeamua unijibu kupitia mashairi.
Kabisa kabisa.
Wala mimi niliuliza swali kwamba ipo siku Yanga itafungwa, ila mwisho wa siku nimeshajibiwa. Ili kufungwa Yanga lazima ije mahakama. Mimi swali langu lilikuwa ni kwamba ikitokea kwamba Yanga ikafungwa itafungwa na nani? Maana kila timu inakutana na Yanga. Suluhu kafungwa. Nani ambaye atakuja kumfunga Yanga? Mwisho wa siku ni mahakama.
Mahakama tu ndio ije itushtaki kama itatufungia sawa. Ila hakuna vitimu hapa vitavyokuja vitatusumbua. Akihangaika sana kapata sare.
Kapata sare.
Yani hapo na ataenda kulala amechoka.
Sare kwake ushindi.
Ushindi kabisa, atashangilia.
Kutokana na uongozi bora wa klabu ya Yanga tunaweza kuona kwamba moja ya mwaka ambao Yanga imefanya sajili kubwa sana ni mwaka huu. Kuna watu ambao unaweza tukasema ni watu wa maana, vyuma kweli kweli. Hebu tujaribu shairi moja, jaribu kumsifia labda rais ama kusifia uongozi wa Yanga. Imekaje hii?
Naipenda Yanga Africans hainipagi stress. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Nyie hii Yanga tamna kunenepa lazima.
Wananchi wamekuwa ni watu ambao wengi ni wanene, kama sio wanene wanavaa sio mashati makubwa sio tuseme, lakini wanajimwambafai sana kuonekana kwamba wao ni wanene. Mwisho wa siku wana haki ya kuwa hivyo kwa sababu unbeaten 47 si ndogo, si haba kwa kweli, wana haki ya kufanya hivyo. Kuna watu ambao wanatamani sana kuingia kwenye klabu ya Yanga ama kuhamia. Neno lako ni lipi ama una kauli gani ambayo labda tuwakaribishe labda wengine wapinzani, na bwana mimi nataka niingie Yanga bwana, watu ambao hawana timu wanataka waingie Yanga, wape neno.
Labda niwaambie tu kuamia Yanga bure, wapinzani musisite. Yanga ni furaha tele, huku hakuna gama stress. Kwanza si tuna MAYELE wenzetu ana Kibudeni.
Kibudeni sisi tuna MAYELE, jaribu kulinganisha viwango vya hao wachezaji wawili hao.
Kabisa kabisa, Yanga ni furaha tele, kwa kunaga ma stress. Wenzetu sijui Mi Yanga bwana, mimi Yanga. Yanga wapo hao, tetete tetete, yani ukiwaona mnajua kazi mnayo uwanjani, hamuwezi mpona Yanga mkicheza nao, wanajua boli sana hao wananchi hao, waite Young Africans ni watoto wa Jangwani.
E bwana, ni mfululizo wa nyundo za mashairi kutoka kwa Fumao Mshairi. Fuatilia kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu si mbaya kama utashirikiana naye ama kuonyesha ushirikiano kwa kumfollow. Jamaa anajulikana kwa jina la Fumao Mshairi. Sisi ni Nyundo TV kutoka maeneo ya Kigamboni, tukasema wacha tukuletee burudani kutoka kwa moja ya washairi ama wanachama wa klabu ya Yanga. Kama umefuatilia vizuri mfululizo wa video hii, jaribu kuangusha comment yako kwa chini hapo, ukiongea lolote ambalo unahisi linahusiana na hiki kitu ambacho tumekizungumza, ama ukiongea chochote ambacho kinahusiana na Fumao Mshairi. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Mwisho wa siku tuna Instagram ya Nyundo TV, pia kuna Fumao Mshairi. Bwana, shukrani sana.